Tunapinga kwa ujumla kwa sababu ndio dhana ya chama cha siasa kutetea wananchi wake, na misingi ya Chadema ni katika kusema haki, kutetea wananchi wake ili tuweze kuungwa mkono. Lakini Chadema ni umma na umma unasimama badala ya Mungu. Kwa hiyo tuko tunafanya kazi ya kitume ya kutetea watu walioumbwa na Mungu.
Sasa msimamo wenu ninyi kama Chama cha Demokrasia na Maendeleo kwa hili vuguvugu ambalo linaendelea kwa sasa ni upi?
Msimamo wetu mlimsikiliza mwenyekiti wetu wa Chadema Taifa mara ya kwanza baada ya Mheshimiwa Rais kutoa tamko kwamba vyombo vya usalama vichunguze na vitoe taarifa ndani ya muda mfupi ili waliohusika wafanye nini, wachukuliwe hatua kwenye hiki kifo cha huyu mzee wetu Ali Kibao. Tunasubiria hiyo taarifa, lakini mwenyekiti wetu ametoa tamko zaidi kwamba tutaenda mbele zaidi. Jana mmesikia AU, European, Umoja wa Nchi za Ulaya wametoa tamko pamoja na ubalozi mbalimbali, ubalozi wa Marekani wametoa kwamba wanapinga vikali na wanataka hatua zaidi. Lakini kwa hiyo kama chama tumechukua hatua zaidi. Serikali itafanya kazi yake, japo hatuiamini kwa sababu tuhuma nyingi ziko kwao, lakini tumetoka zaidi mpaka kwenye vyombo vya dola vya kimataifa vya nje vichukue hatua, ikiwezekana hata FBI waje kuchunguza, kwa sababu hata hivi tunavyoongea, hata tukio la Lissu hakuna ripoti. Nilikuwa bungeni mpaka nimemaliza, mpaka leo. Sasa kama Lissu, ripoti ya Sativa itatoka, ripoti ya simu itatoka kesho, kesho kutwa. Kwa hiyo tunahitaji ili amani hii tunayoitangaza labda kwenye makaratasi itokee kwenye uhalisia wa maisha ya watu. Katika hili tukio, nadhani kauli ya rais iendane sambamba na utoaji taarifa, hiyo ripoti itakayotoka achukue hatua za haraka, lakini watu tunao watuhumu waachie nafasi hizo, kwa sababu wameshindwa kutulinda kama ambavyo dhana ya vyombo vya dola tunatakiwa tulindwe Watanzania na mali zetu. Sasa leo wahanga wakubwa tumekuwa ni viongozi wa kisiasa. Yaani leo ukiwa mwanasiasa mpaka hata waume zetu wanasema hivi, unafanya siasa nitakupoteza mke wangu au mtoto wangu nitakupoteza. Yaani mmekuwa siasa sio ubinadamu tena. Kwa hiyo na nyinyi kama waandishi wa habari lazima haya mambo muwe mnayasema ili tuweze kwenda sambamba. Sasa tunakwenda kwenye chaguzi za serikali za mitaa. Hii hofu iliyotanda lazima tuwaeleze Watanzania kwamba sasa ule umma tunaohamasisha kwamba hali ya kisiasa mnayoiona, na haya mambo sio kwamba yanatokea tu maybe labda hayajapangwa, labda ni ile dhana ya kwenda kuweka ile tension kwa wananchi kwamba hofu hii tunakwenda kwenye uchaguzi, watu wasishiriki. Kiukweli haya matukio yanafifisha mioyo ya Watanzania kushiriki siasa, lakini kuona hata kama akishiriki siasa atapotezwa, hata akipiga kura hatatangazwa. Kwa hiyo sisi viongozi wa kisiasa bado tunaendelea kuwatia moyo wananchi kwamba umma unaweza ukaamua. Wakiamua kumchagua mwenyekiti wa kijiji, wa kitongoji, mbunge, wanaweza wakamchagua na akatangazwa kwa kutumia nguvu ya umma.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, usisahau kusubscribe, kulike na kushare.